Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Waswahili wanasema hakuna kupata kidogo, lakini kwa dhati kabisa tunawapongeza na kuwashukuru wachezaji wetu kwa kuweza kupambana na hatimaye kuandikisha ushindi upande wa Sports Club. Simba tulifahamu ya kwamba hii leo tuna mechi ngumu ngumu sana. Singida pamoja na ukweli ya kwamba ni timu ndogo, ni timu changa, lakini ina wachezaji wakubwa wenye experience, exposure na wachezaji wenye kiu na njaa kubwa ya mafanikio. Hii leo tumeenda kulishuhudia hilo kwa vitendo. Ukitazama Singida kuanzia golini kwa Beno Kakolanya mpaka kwa Kazadi, unaona kabisa hii ni timu ambayo imekamilika kila idara, anayetoka chuma, anayeingia chuma. Kwa Simba tulifahamu ya kwamba hii leo tuna very tough opponent na tuliweka wazi kwamba hii ndio mechi yetu ngumu kwa hapa Tanga, na hilo limeonekana. Imekuwa ni mechi ngumu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, na ukiangalia makocha wa timu zote mbili ni makocha wazuri. Ukiwaangalia Singida wakiwa na Hans, ni kocha mwenye mbinu nyingi sana. Hii leo aliweza kuidhibiti na kuzuia Simba weze kutengeneza mashambulizi mengi. Wachezaji wetu nyota wengi wakaonekana kazi imekuwa ngumu kwa sababu ya ubora wa Hans kuweza kuziba mianya, lakini yote kwa yote tuliweza kupambana na hatimaye kuandikisha ushindi wa penati, na kwa hapa tunampongeza sana mlinda mlango wetu Ali Salim, ameanza kuimprove kwenye eneo la penati. Mara ya mwisho katika penati kule Morocco aliruhusu kufungwa magoli katika penati zote. Leo hii ameweza kudaka penati ya kwanza. Kitendo cha kucheza penati ya kwanza ndicho ambacho kimewapa confidence wachezaji wengine na kuongeza umakini zaidi. Unaweza kumtaja kama ndio nyota wa mchezo hii leo ambaye aliweza kuirejesha Simba katika makali yake. Tunampongeza Ali Salim, amezidi kuiva hivi sasa na ameibeba Simba katika mabega yake. Lakini tumefurahi sisi kama wana Simba kumuona General Moses Phiri anarejea kikosini. Ni sabu pekee ambaye watu walisimama na kushangilia baada ya kumuona Phiri. Na mimi niliwaambia mashabiki wa Simba tuwe na subira, muda wa Phiri ukifika atacheza tu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamwacha nje. Phiri muda wake umefika hiyo, amepewa nafasi na amekwenda kuisaidia Simba Sports Club. Yote kwa yote, Simba tumefurahi ushindi huu. Jicho letu sasa ni tarehe 13 kwenye fainali.